Wananchi wa shehia ya Jang'ombe wametakiwa kuweka mazingira kuwa safi pamoja na kuzingatia ulipaji wa ada kwa wakati sahihi ili kuepukana na usumbufu kwa wachukuzi wa taka hizo. Ameyasema hayo mwenyekiti wa huduma za jamii Baraza la Jiji Zanzibar, ndugu Abdul Latif Omar, wakati alipokuwa akifanya mazungumzo na ASAM Online TV huko Jang'ombe, wilaya ya Mjini. Amesema kuwa wananchi wanatakiwa kutoa mashirikiano katika huduma inayotolewa ya uchukuzi wa taka kwenye maeneo yao ili kuweza kuyaweka mazingira kuwa safi.
Kuwapitia na kuwaambia. Kwanza tunakwenda kwenye msimu wa mvua zisizojulikana, za vuli zinanyesha, wadumishe usafi. La kwanza. La pili, badala ya kudumisha usafi wa mazingira, pia tunataka wachukue jitihada za kupanda miti katika maeneo, sio kukatakata miti tu ovyo. Jambo la tatu, kama wanapopewa huduma na Baraza la Manispaa, basi na wao wachangie ile ada mwisho wa mwezi, kwa sababu watakwambia mie taka zangu haziji kuchukuliwa au mimi sizalishi taka. Unasema huzalishi taka au taka zangu mimi nakwenda kuzitupa jani. Anasahau kama kule jani kuna collection point ambayo kuna gari ya manispaa inakuja kuchukua zile taka anazoziweka na baadaye zinapelekwa Kibele. Anadhani yale mafuta yanatoka wapi? Zile gari zinahudumiwa na nani? Zinabadilishwa mipira, oili, madereva analipwa na mikataba analipa nani? Kwa hiyo tunatoa wito kwa wananchi wenzetu waunge mkono jitihada za serikali Zanzibar, katika huu mji wa Zanzibar, bila ya takataka inawezekana. Kutunza mazingira ni wajibu wetu wote. Sasa hivi tunawaambia yoyote ambaye atakaidi agizo la serikali likiwemo la kudumisha usafi wa mazingira, kulipia taka, Baraza la Manispaa lina mahakama. Wananchi hawa watafikishwa mahakamani kwa mujibu wa sheria. Huko atajua sasa kama hii nchi kumbe inatawaliwa na sheria. Tunakwenda mahakamani, atapigwa faini na atalipia taka. Maana kutii sheria bila shuruti inaonekana dhahiri kama bado wanadhana zile zile za taka mpe mtoto, mpe mla unga, azitupe chochoroni. Hatuwezi kukubaliana na hayo.
Naye mjumbe wa shehia ya Jang'ombe ndugu Sharifa Abdallah Othman amewataka wananchi kuepuka kuleta ushindani na ubishi endapo wachukuzi wa taka watapokuja kudai ada ya mwezi, kwani ni manufaa yao wenyewe.
Kwa kila mtu taarifa anayo na anajua na anasikia, kwa sababu hata vinapowekwa vikao wanaambiwa kuhudhuria hawafiki, na wanaporudi wakisikia, wakiwauliza wenzao, tumeambiwa habari ya taka, taka shilingi 3,000, shilingi 3,000 nyingi, wakati ni kila siku ni shilingi 1,000. Wakati pale pale anafanya pirika zake kila siku, anachukua kisanduku anatia shilingi 100 tu kwa siku, uongo 3,000 hazimpigi. Wakati hapo hapo mtu akiletewa kijora 20,000 atahangaika, atapambana mpaka aipate 20,000 akakate kijora. Leo kweli shilingi 3,000 ataka mtu imshinde? Hiyo kuwa wanafanya ubishani, kuwa wanashindana, basi hakuna tatizo jingine. Na wanasihi watulize roho zao, wafanye wafate jambo la serikali likija walifuate, sio waliache. Lolote litakalokuja jambo la serikali walifuate.
Kwa upande wake mwananchi mgeni Mohamed Salum amesema kuwa watajitahidi kushikamana ili kuweza kudumisha usafi, pia kuweka mazingira kuwa safi na kuwa na mandhari mazuri. Pia watajitahidi kulipa ada kwa wakati.
Kikubwa ninachoambia wananchi wenzangu kwamba tushikamane kudumisha usafi katika mazingira yetu, kwa sababu usafi ndio kila kitu kwetu.
Ndio.
Usafi unatuletea afya, usafi unatuletea mandhari nzuri katika mitaa.
Oh, haya.
Kwa hiyo kila kitu kwenye usafi ndio kinapoanza kwenda sawa.
Madina Omar wa ASAM Online TV.